Kwa hiyo ni vizuri sana watoto wetu kwanza kuwalea kwenye maadili ya kidini na kusisitiza kabisa kwamba ni muhimu kwa serikali kurudisha mitaala ya dini kwenye mashule, kwamba mwanafunzi wa Kiislamu kuanzia shule ya msingi ya sekondari awe anafanya mtihani wa dini yake na anafaulu. Mwanafunzi wa Kikristo kuwe na mitaala ya dini ya Kikristo, mwanafunzi anafanya mtaala kuanzia darasa la primary, sekondari. Hiyo itamjengea mtoto hofu. Maandiko yanasema, nimeliweka neno langu moyoni mwako nisije kutenda dhambi. Kwa kadiri ambavyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana au maneno ya Yehova yanakuwa ndani ya mtoto tangu ujana wake mpaka sekondari, anaogopa kufanya uovu, si kwa sababu hataonwa, kwa sababu anamwogopa Mungu. Kwa hiyo maadili yetu tuanzie kwenye kuwatunza watoto. Jambo la pili, tuangalie sio kinachoingia kutoka Ulaya tukipokee. Tuangalie watoto wetu vipindi vya dini, vipindi wanavyoangalia kwenye television. Kuiacha television peke yake, mtoto anaangalia vipindi vya nje ambavyo havina maadili. Mtoto anaanza kuona mambo ya watu wazima katika umri mdogo, mtoto anashindwa kumanage. Kwa hiyo kama familia tutunze watoto wetu cha kuangalia, tusiwaachie television na iPad na simu bila kuwaregulate.
Tu negotiate kabisa hata kuzungumzia swala hilo, kwa sababu misingi ya Biblia ilishasema tokea mwanzo, na tumeona wazi kwamba kuna kizazi kiliangamizwa wakati wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya swala la homosexual. Kwa maana hiyo sisi kama kanisa msimamo wetu ni wa kibiblia. Hatutaki kusikia wala kutajwa kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Sisi kama viongozi wa dini tunasimamia sheria yetu ama katiba yetu ambayo ni neno la Mungu, na Biblia ilishasema hivyo tokea muda mrefu. Kwa hiyo tunapozungumza leo hatuna sehemu ya kunegotiate na mwanasheria ama na mtu yeyote ama na kiongozi yote aliye na cheo kikubwa ama kidogo. Tunachosimamia Biblia imesema, na kanisa bila kujali dhehebu letu, kwamba mimi niko dhehebu gani, lazima tukubali kwamba Biblia ni moja na tutafuata hivyo hivyo kama Biblia ilivyo.
Jambo la kwanza, sisi unaotuona hapa licha ya kwamba ni watumishi wa Mungu ni sehemu ya jamii. Sisi ni wazazi, tunalea. Sisi leo zoni 4 kwa maana ya Madale, Bunju, Mbezi Beach pamoja na Tegeta, tunalaani pia vitendo hivi tukiungana na Baraza la Kipentekoste kwa ngazi ya taifa, na tumemuita mahususi mbunge wetu kwa ajili hiyo. Moja, sio tu kulaani. Mbili, sisi kama wachungaji tumekubali wajibu wetu kwamba kama wazazi tutalisimamia hili swala la maadili. Lakini pili, uwakilishi wote wa watumishi wa Mungu hapa nyuma yao wana washirika wao ambao ni wazazi. Tumetamka kwa sauti moja kwamba tutaendelea kufundisha maadili kanisani na kuwahimiza wachungaji kusimamia maadili kama Biblia inavyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha mpaka atakapokuwa katika mzee. Kwa hiyo wito huu tumetaka tu mbunge akatusemee kwa serikali, lakini kama wachungaji hatujaacha, tunaendelea kufundisha washirika wetu, kuendelea kufundisha maadili kwa watoto wetu kama ambavyo Biblia inatutaka kufanya.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.